Naam.
Naona ushautinga uzi wako mapema sana.
Sana, nimependeza, niko safi. Kiukweli tuna kila sababu ya kumshukuru JSM kwa kututengenezea jezi zilizokuwa safi, jezi bora kabisa. Hakika msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, baba harusi huyu, alituambia kwamba utakuwa ni mtoko na nimeamini ni mtoko kweli. Yanga hawajawahi kututolea kitu cha hovyo. Tuwashukuru sana, tumependeza hakika. Mwananchi, ukikosa kuwa na jezi hii, sijui utaendaje kilele cha mwananchi. Ya, tumependeza.
Bwana, kuna kitu hapa kimeandikwa. Mimi naomba unisomee tu hapa.
Bwana, hii kitu kwanza tuwapongeze waliotengeneza hii bwana. Tarehe 8 mwezi wa 3 25 walisepa, na ukiangalia vizuri huo mguu ni wa Mangungu, hilo buti la Mangungu, liangalia vizuri buti la Mangungu hilo, walisepa nakwambia.
Buti la nani?
Buti la mzee Mangungu. Mzee mtani wetu mzee Mangungu. Walisepa.
Walisepa.
Ya, walisepa.
Jezi msimu uliopita mliandika 5, msimu huu mmekuja na walisepa.
Yaani ndio ujue kwamba Dar es Salaam Young Africans sio tu kwenye kutengeneza jezi, wana watu ambao ni mafundi na wabunifu. Hebu angalia walisepa, na ni kweli walisepa tarehe 8. Umeelewa? Jezi ukiangalia ni jezi kali. Jezi hii hapa ni jezi ambayo imetulia, inamkaa mtu mwilini, tofauti na jezi zingine. Alafu pia vile vile ubora wa jezi unauona toka mwanzo. Angalia jezi za mazoezi, angalia jezi ambazo t-shirt ambazo wanavaa mastafu, unaona kabisa ni t-shirt ambazo ni kali sana. Lakini nenda kawaangalia jirani zetu, t-shirt ambazo wamepewa kwa ajili ya mazoezi ni mtihani. Nenda kamwangalie mchezaji wao mpya anaitwa nane, Maema, eh? Amepewa mtisheti mkubwa size ya Mzaramo, size ya Chiko. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ya mazoezi wao wanazindua kesho.
Acha nimshukuru kwanza Mungu ndugu yangu, alhamdulillah. Mimi ungenifanya nikawa shabiki wa Simba sasa ningekuwa wapi? Sinisha. Asante, leo ina vibe inapendeza.
Wao wanazindua kesho, uogopi?
Mimi siogopi kwa sababu kwa namna ambavyo unajua wanakuambia Waswahili dalili ya mvua ni mawingu. Yaani nilivyoona tu yule mchezaji Maema wamempa mjezi mkubwa, mchezaji anavaa XL, alafu unakwenda kumpa X3. Yaani unampa mtisheti kama wa Mzaramo, kama wa Chiko, kama yani mibonge. Wewe unaona kuna jezi mule.
Hiyo wenyewe wamejitokeza sasa hivi mara baada ya kuziona jezi zenu, wanasema ni sawa tu na za kwao za mazoezi. Kesho kitaumana.
Mtakwenda kuona, na tuwaambie wachambuzi, watu wote wazungumze tu kweli, ni jezi ipi ambayo imekwenda vizuri, kwa sababu sisi kwenye ubunifu hatujawahi kuangushwa kiukweli. Jezi za Yanga ni kali, ni tamu. Yaani jezi hii mimi niwaambie tu ukweli, hii jezi mimi sivui, naivaa wiki nzima hii jezi. Ndio nakwambia hii jezi ya Yanga.
Uivui.
Nendeni mkawaambie, wewe ambaye hujapata jezi, wewe ambaye hujapata jezi, nakwambia nenda katafute jezi. Klabuni hapa jezi zipo, njoo uchukue 45,000. Yaani mimi nawaambia tu ukweli, hii jezi niliyovaa leo, hii jezi mimi siivui. Wiki nzima mimi navaa hii jezi.
Kitu gani kimekuvutia kwenye hiyo jezi ukitazama?
Kitu kilichonivutia kwenye hii jezi ni ubunifu uliowekwa. Kwanza jezi hii imezingatia ubora. Ubora ambao wamezingatia ni kwamba Simba tunacheza nao tarehe 16, si ndio? Wachezaji wao wakitaka kuivuta hii jezi itakuwa inateleza kwenye mikono. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa kwa sababu angalia, kuna kipindi Pacome walimvuta jezi na ikachanika, lakini safari hii wamezingatia ubora. Jezi hii wakimshika Pacome kumvuta itakuwa inateleza. Shabalala akiwa anatokea upande wa kushoto kwenda kumwaga mma, yani tunaenda kumwaga mma, itakuwa inateleza.
Hawezi kushika.
Hawawezi kuishika. Kwa hiyo ubunifu wa kutosha, wamezingatia uweledi na walivyoweka chata hii ya kwamba wamesepa, wamenikosha.
Wamekukosha.
Wamenikosha kwamba Mangungu na buti lake wameliweka hapa. Wamenikosha. Wamenikosha kiukweli.
Mtoko huu unavaliwa wapi?
Huu mtoko umeanza sasa hivi. Nimekwambia ndugu yangu, huu mtoko mimi sivui, wiki nzima navaa hii jezi.
Uvui.
Sivui wiki nzima navaa hii jezi. Nikivua navaa jezi nyingine ile ya pili na ya tatu. Yaani wiki zote hizi tatu. Waliozoea kuniona navaa nguo tofauti tofauti, mtanisamee, nipo kwenye mtoko. Mtoko wenyewe ndio huu. Kama kuna mtu ambaye anahitaji ni mskoti, kama anakwenda kuoa, mimi niko tayari na mtoko wangu.
Kwenda kuona jezi kaka.
Kama mtu anataka kuoa, hii jezi inafaa. Nakwambiaje, unakwenda kutoa mahali. Yaani hebu angalia hii jezi namna ambavyo inakuwa inachoma kwenye macho.
Ashumu kwamba baba mkwe anaiona jezi, halafu akipiga hesabu anaona ile Yanga ambayo jezi yake ni njano asilia ndio hii hapa. Wametumia, yani wamefanya vizuri sana. Wameturudisha kwenye njano yetu asili. Hii ndio njano ambayo tulikuwa nayo mpaka sasa hivi tunayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kutoka kidogo. Nafikiri sasa hivi ukipita kwenye comment za makolo majirani zetu watakwambia kwamba GSM amesikia kilio, na GSM huwa hapendi matusi na engineer hawapendi tuanze kusemwa semwa, sababu kipindi kile mwaka jana nafikiri walisema kwamba tumeanza kutoka kwenye uhalisia wetu, lakini sasa hivi sijui watasema tumetoka wapi sababu jezi hii inaonyesha kabisa asilia wetu. Yeah.
Dabi ya ngao ya jamii tunashuhudia Simba na Yanga, mnamrudia tena mtani. Mara ya mwisho msimu uliopita ilikuwa ndo mechi ya kufungia msimu na sasa hivi inaenda kuwa mechi ya kufungulia msimu.
Mechi ya dabi haijawahi kuwa ndogo. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, tunakwenda kupambana nao. Lakini taarifa nilizozisikia ni kwamba walikuwa hawatamani tena kukutana na sisi mpaka pale ambapo watakuwa wamejiweka sawa, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, sisi tumeboresha kikosi, tumejazia jazia nyama kidogo, lakini wao wamebomoa kikosi, wanaanza kujenga tena upya kikosi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti. Kwa hiyo pressure yao ni kubwa kutokana, yani pressure yao ni kubwa tofauti na sisi ambaye tayari kikosi tunacho, ila tumeongezea ongezea kidogo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima wao ndio wana hofu, ila sisi tunaingia tukiwa tunajiamini, kwa sababu kumfunga mara tano mtani wako ina maana confidence unayo ya kutosha. Kwa hiyo tunaingia huku tukiwa tuna furaha. Mimi ninakwenda na juisi yangu, nakwenda nagonga vizuri huku nikiwa naamini napata matokeo mbele yao.
Kwa usajili ambao umefanya wa Simba, wakina Jonathan Sowah, wakina Neo Maema wako pale, ukitazama unaweza ukafikiri labda wanaweza wakakubali kufungwa mara ya sita mfululizo.
Watakubali kwa sababu kwanza Jonathan Sowah ana adhabu, hatakuwa sehemu ya mchezo hilo la kwanza. Jambo la pili, wale ambao watakuwa wamejaliwa kupata nafasi ya kucheza tutawaona. Lakini kwa sasa hivi ukimwambia mtu wa Simba kwamba timu yako ikoje, akikwambia huyo mnafiki na muongo, kwa sababu hujaona Simba akicheza mchezo. Unaonyeshwa tu Simba ameshinda goli 2, ameshinda goli 1 ya Chazi ya Hua, goli 4 alizopigwa kwa 3 hujaonyeshwa. Kwa hiyo hiyo ndio Simba yao ambayo imejawa na hofu na uoga, Simba ambayo wanaficha nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kama unaweza kuficha matokeo ya goli 4, jua kabisa wewe ni muoga. Kwa hiyo wewe ambaye ni shabiki wa mnyama, amini ninachokwambia, viongozi wako, wanachama wenu 18,000 wote nyinyi ni waoga, mnaiogopa Yanga. Kama wangekuwa sio waoga, wangekuonyesheni goli 4 ambazo wamefungwa. Kwa hiyo mimi naamini moja kwa moja tunakwenda kuwafunga, tunakwenda kuwapiga vibaya mno.
Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mashabiki wa klabu ya Simba kuhusu jezi
Mashabiki wa klabu, kuhusu mashabiki wa Yanga au wa Simba, anachowaambia karibuni Jangwani, mje mpate jezi zilizokuwa safi, kwa sababu sio dhambi ukichukua jezi.
wa Simba?
Wewe baba una watoto, ndani ya hao watoto kuna mashabiki wa Yanga. Njoo Dar es Salaam Young Africans uje uchukue jezi umpe mtoto chochote kila anachopenda, kwa sababu hata mimi mtoto wangu mimi wa kwanza yuko darasa 7, ni mshabiki wa Simba damu sana, na kesho nitakuwa katika viunga vyao. Jezi ikitoka naenda kumnunulia, sababu mimi simchagulii mtoto, kwa sababu hata mimi sikuchaguliwa. Umeelewa bana? Kwa hiyo nitakwenda kumchukulia mtoto jezi ya mnyama, lakini ikiwa jezi ya hovyo namwambia mwanangu, bwana nikakununulia jezi ya zamani. Huwezi kuvaa jezi ambayo mchezaji tu mwenyewe kapewa jezi oversize. Wewe kama za watoto hamna. Ah, we.
Nikushukuru.